Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, kama kawaida tunaendelea na sikukuu na leo ndio tunafikia mwisho wa Eid el Hajj. Hapa tupo Zanzibar Park, kama unavyoona watoto wana enjoy. Hapa kuna swimming pool, lakini kuna michezo mbalimbali tutakwenda kushuhudia watu wanavyoenjoy, lakini bila kusahau kuna wanyama. Kwa kweli ni raha sana, tunasema Eid el Hajj Zanzibar, raha sana.
Siku zote zaidi, na napendelea kuwa hapa sana.
Sawa sawa. Toka umefika saa ngapi?
Sasa hivi nimeingia
Sasa hivi. Hebu tuambie, huu mchezo unaitwaje?
hoverboard.
Hoverboard. Hauogopi?
Siogopi.
Ni rahisi kucheza?
Rahisi, lakini kwenye mtu alikuwa hawezi, alikuwa hawezi.
Aha. Haya, mwaka jana na mwaka huu sikukuu ipi imependeza zaidi?
Naona mwaka huu.
Mwaka huu eh? Kwa nini?
Kwa sababu kwanza kumebadilika, ikisha raha sana, mchezo amezidishwa.
Ansari, sikukuu umekuja kuogelea? Umekuja na nani?
Jangu
Umekuja na nani?
Ankwedi.
Umekuja na Uncle Edi. Ehe, na michezo gani mingine umecheza hapa? Hapa Zanzibar Park kuna vitu gani ambavyo umeona vingine vizuri? Ni kuogelea tu? Asanteni. Hapa wanaenjoy kuangalia wenzao.
Wanaenjoy kutizama tu.
Eti, hebu tuambie sikukuu hii hapa mwaka huu unaionaje tofauti na mwaka jana?
Nashukuru naona mabadiliko.
Yapi na yapi?
Kuna sehemu ya nyama naona zimebomolewa, zimewekwa kwenye mpira pale, uwanja wa mpira.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, kama kawaida tuko viwanja vya Zanzibar Park na tunamaliza namna hii hapa. Sikukuu ya Eid el Hajj kwa Zanzibar Park kwa siku ya leo ndio inaishia hivi. Nimepanda farasi najidai na mimi na watoto. Naitwa Khadija Hassan, tunaelekea Fumba Town. Kama unavyojua sikukuu iko kule pia. Tutakutana naye Hashim Ibwe.
Naam Hadija, leo ni siku ya mwisho kabisa hapa katika viwanja hivi vya Fumba ambavyo vimekuwa rasmi viwanja vya kusherehekea sikukuu pamoja na mapumziko yale ya mwisho wa wiki, na tunajaribu kuangalia basi kile ambacho kimejiri hapa katika eneo hili kwa siku hii ya leo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba idadi ya watu ambao wametoka hapa au ambao wamefika hapa katika siku hii ya leo ni watu wengi zaidi, tofauti na ilivyodhaniwa kwamba huenda katika siku hii ya mwisho watu wangekuwa ni wachache kuliko siku ya kwanza kabisa ambako rasmi viwanja hivi vilianza sherehe zake. Mimi naitwa Hashim Ibwe, twende pamoja katika KTV TZ Online.
Kitu kilichonivutia katika Fumba, mazingira yake mazuri, kunapendeza, kunavutia, kuna upepo mzuri wa bahari na vitu vingine tofauti tofauti.
Umeona vipi idadi ya watu ambao wamekuja hapa tofauti na siku ya kwanza?
Idadi ya watu ni wengi sana tofauti na viwanja vingine tunavyoviona. Fumba ni kuzuri kwa sababu nalinganisha na hawa watu waliokuweko, ni watu wengi sana kupindukia, yani sijapata kuona. Amazing sana yani.
Ugumu upo kwa sababu watu wamekuwa wengi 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 kupita kiasi kuliko siku zote, wengi sana.
Ina maana Bakhresa kaweza kiasi hicho?
Ameweza sana na unaona mwenyewe kwa macho yako.
Umepata shida za namna gani pengine kufanya matangazo yako katika eneo hili?
Najua matangazo haya tukitumia wireless, maana vitu vingi tunatumia wireless, na watu wakiwa wengi, umati kama huu ni watu wengi sana, kwa hiyo tunakuwa na interference nyingi sana, ndio changamoto kubwa tunayo.
Watu wamepewa fursa ya kufika hapa katika mapumziko ya wiki Jumaa, Jumamosi na Jumapili, na wanakaribishwa sana sana kufika katika uwanja huu. Taratibu kama ambavyo unaweza kushuhudia majira haya, muda umekwenda kidogo, watu wanaondoka, lakini kuondoka kwao leo kunafungua fursa ya wao kuweza kufika katika siku nyingine za mapumziko na kuweza kufurahia hali ya hewa katika eneo hili. Mimi naitwa Hashim Ibwe na hii ni KTV TZ Online hapa hapa visiwani Zanzibar.